Fainali Yanga Afrika peke yake ndani ya nchi hii ndio timu iliyocheza kombe la shirikisho fainali.
Kwa nusu mnyama atoboi.
Hakuna mtu yoyote hawezi kwenda nusu, mwisho wake ni robo fainali.
Lakini wanamuziki kocha wao ni kocha wa mbinu Fadlu.
Wanamziki gani? Wangekuwa na mziki wasingecheza shirikisho. Wangekuwa na mziki wangeenda kucheza klabu bingwa. Shirikisho, labda nikwambie kitu kimoja. Shirikisho hakuna bingwa anaocheza kule. Shirikisho anacheza mtu wa tatu na wa nne. Sawa? Au nataka nikuulize, Zamalek Misri alikuwa wangapi?
Alishika nafasi ya tatu.
Ya tatu. Simba hapa alikuwa wangapi?
Tatu.
Sasa unafananishaje Simba na Yanga? Hamjui kama mnauvunjia mpira heshima? Yanga usiweze kufananisha na Simba. Nimekuambia ukicheza shirikisho fainali sawa sawa umecheza klabu bingwa makundi.
Pigiwa makofi makofi makofi.
Sawa? Kwa hiyo wao hakuna wanachokifanya. Si ushaelewa? Hakuna wao wanachokifanya kule shirikisho, sisi hatujafanya. Nakwambia tena, nakwambia tena, wamekuja kupata elimu ndani ya Yanga Afrika, kwa sababu Yanga Afrika alivyocheza robo finali, aliongoza kundi, alikuwa na pointi ngapi? 13. Simba leo kaongoza kundi ana pointi ngapi? Si 13. Kwa hiyo maana yake kaja kupata elimu wapi? Yanga Afrika. Sasa wakiwa jeuri, hatuta
Lakini mnyama alishawahi kuongoza mbele ya Ahly point 13.
wapi?
Ligi ya mabingwa.
Baada ya kuongoza alienda wapi? Mimi nakwambia Yanga alivyoongoza aliondoka moja kwa moja fainali. Wao baada ya kuongoza walienda wapi? Wao jina lao mwaka robo. Sawa? Hii hapa nakwambia kama watakwenda nusu fainali nitafute na kugea 50,000.
Nusu hawatoboi.
Nakwambia tena kama watakwenda nusu fainali nitafute na kugea 50,000.
Sema elfu. Sema elfu.
Nini?
50,000.
50,000. Sawa sawa Haji Manara watano. Si ushaelewa?
Taslim za Kitanzania.
Sawa sawa Haji Manara watano. Kama watakwenda nusu fainali, wao washazoea mwaka robo. Na sisi hii kelele zao, sisi tulikuwa tunaomba shirikisho hata kesho tukutane nao. Sisi tulikuwa tunaomba shirikisho hata kesho tukutane nao. Kwa sababu tuna uchu nao. Asante sana.
Lakini kwa upande ambao unazungumzia mtani wako amekuwa akijinasibu na wao pia kufanya vizuri kwenda mbali zaidi kufikia hatua hadi ya kuchukua ubingwa wenyewe wa kombe la shirikisho.
Ujue kujinasibu, ukiniambia kujinasibu, unaweza ukajichekesha, unaweza kuongea watu wakusikilize.
Ukiwa na tafsiri mnyama anajichekesha.
Ile unachokiongea hamna kitu, anajichekesha, unaniambia anajinasibu atafika fainali. Kai kufika
Sema 93 alisha
93, mimi ukiniambia 93 ndo mwaka nilomaliza darasa la 7. Sawa? Kama uliniambia kwanza shirikisho 93 ilikuwa lipo. Hakuna kombe lilikuwa linaitwa shirikisho. Shirikisho zimeundwa makombe mawili. Kombe la washindi na kombe la kafu mwaka 2000. Sasa wao fainali wamefika lini?
ameenda mbali zaidi, umesema msimu huo ambao wenyewe mliingia fainali mlikutana na timu mchekelea mchekelea, tofauti na msimu huu wao wanakutana na Magiants.
Kama sisi tumefika msimu mchekea.